Na Hans, shabiki wa Simba Sports Club, nazungumza naye hapa baada ya mchezo wa leo kumalizika, Simba akiondoka na ushindi wa magoli 5-1 dhidi ya Pamba Jiji. Majina yangu ni Memorasia Sylvester. Karibu tumsikie Hans naye maoni yake baada ya furaha ya ushindi wa magoli 5. Vipi Hans?
Poa kabisa.
Uko vizuri?
Nipo fresh na enjoy kuiona Simba yangu inazidi kuimarika.
Inazidi kuimarika.
Yani ule ubaya ubwela unazidi kuongezeka. Yani ule kule kubebwa yani kunazidi kuongezeka kwa sababu sasa tunabebwa.
Kufanya kazi.
Wewe timu inashinda hadi chuma 5 bado utasema inabebwa. Kwa hiyo sisi tunaendelea kuenjoy na Simba yetu. Yeah.
Mara mwisho ameshuhudia Simba akishinda magoli 5 kwenye msimu huu. Kwenye mechi na nani?
Shasahau.
Au ndio mechi yake ya kwanza hapa?
Hivi kweli tushai kupiga mtu chuma nyingi kama hivi? Nishasahau.
Simba!
Mimi unajua nikwambia kitu. Unajua maneno ya ndugu zetu, ujue wana haki kwa hiki ambacho kinachoendelea kwa Simba. Unajua hii kauli ambao wanasema kwamba sisi hatuchezi, usifikiri kwamba hawatocheza. Kucheza watacheza kwa sababu bodi ya ligi ishaamua. Kucheza watacheza. Ila unajua kama ile Simba tulivyokuwa tunasema tunaijenga timu. Alafu watu wakaenda na ile slogan yetu ya kwamba tunaijenga timu. Lakini kila siku tunavyozidi kwenda Simba inafanya vizuri. Sasa na hii hatuchezi ndio wanataka kufanya kama kwa slogan yao, watupoteze kwenye mchezo. Lakini sisi tunaambia kila timu tutakutana nayo lazima ichezee kichapo. Yaani viporo ambavyo tunavyokula sisi ni viporo ambavyo vimewekwa kwenye friji, havichachi. Tunakula kimoja baada ya kingine. Kwa hiyo ndio maana wanasema hatuchezi ili
Hansi wana ratiba nyingine, tarehe 15 watakuwa Rwanda.
basi sawa, watatukabidhi pointi zetu. Kwa sababu sisi tutaenda kwa kanuni. Unajua Simba ni wazee wa kanuni, eh? Sisi tunajua sheria na kanuni. Alafu tuna wanasheria wetu wako pale Simba. Kwa hiyo yani tutaenda kwa kanuni. Na wataleta timu, mimi nakwambia.
Waleta timu.
Wataleta vizuri tu.
Tarehe 13 wanaondoka wanaenda Rwanda.
Yaani tarehe 15 Juni 15 wataleta timu.
Naamini hivyo.
Niamini mimi. Yaani ile hatuchezi ni nyimbo tu ambao wameitunga, ni kama slogan yao. Kama vile sisi tunavyosema ubaya ubwela, na hao ndo slogan yao wamekuja na hatuchezi, lakini wataleta timu uwanjani. Lakini sasa sisi tushastukia. Ndio maana kila tunayekuta tushajua wanachokifanya.
Mmeshajua nini ambacho nataka
Kwa hiyo kila tutakutana naye mbele ni kichapo. Alafu kama mtu hajavaa nembo ya JSM unashangaa anaumizwa nyingi sana, unajiuliza kwa nini? Kwa sababu hamna makando makando wale, makando kando hakuna. Lakini wale wenzetu kuna nguvu nyingine wanaipata mwenye nembo tu ya JSM, basi utakuta kuna nguvu.
mna hasira nao.
Tunakuwa tuna hasira nao na wao kuwa wanakuwa wanaongezewa visasi zaidi. Ndio hivyo unakuta timu inaahidiwa hela nyingi, timu inapewa milioni 100 kwa ajili ya kuiua Simba. Umeona? Lakini kwa timu zingine mbona hawawapi? Hiyo kwa sababu ya nini? Kuizofisha Simba. Lakini Simba ya msimu huu ni Simba ya ubaya ubwela. Yaani kwamba sisi hatutaacha kitu chochote ambacho kitakuwa mbele yetu tunakigombea.
Hans, lakini ukiwatazama Pamba ambao wamecheza kwenye mchezo wa leo ni tofauti na Pamba ambao mmecheza nao kule mkoani. Kuwafunga magoli 5 ilikuwa pengine hata nyie imekuwa surprise kwenu, mlitegemea mpira ambao utakuwa ni mgumu. Umekuwa ni rahisi. Pengine unafikiri Pamba walikuja wamejiamini sana wamepata, au ni ubora tu wa Simba?
Inawezekana walijiamini sana, alafu unajua yule Volcano alikuwa hajaja Wakati tumekutana nao kule, Volcano alikuwa hayupo. Unajua Volcano alivyokuja pale kaibadilisha Simba kiasi fulani, yani kwamba Simba inakuwa inacheza sana na kule mbele yani mashambulizi yanakuwa yanaenda mengi sana. Ndio maana wale Pamba waliona kama wanacheza na Simba ile ya mwanzo, wakasahau kwamba hii Simba sasa hivi ina Volcano, kuna mtu mwingine ameongezea kitu. Wewe unafikiri hata hiyo Yanga hiyo kauli ya kusema hatuchezi na hisi ni kwa sababu ya Volcano. Lakini kwa nini mwanzo walikuwa wanataka kucheza hii mechi? Leo kwa nini wasicheze hii mechi? Kwa sababu ya Volcano. Kwa hiyo Volcano kuja pale kaongezea vitu kwenye Simba. Yaani Simba sasa hivi mbele kule inakuwa ina hamsha hamsha. Ni bado tu ule striker force wa moja kwa moja bado hajakaa sawa, lakini kwa Simba pale mbele viungo wote wako vizuri.
Moja ya kitu ambacho nimemuona leo Pin-Pin Camara ameumia ni kuruhusu lile goli ambalo limeufanya mchezo kumalizika kwa 5-1. Mlitegemea hata nyie pia achukue clean sheet lakini imeshindikana. Ukilitazama lile goli pengine unaweza ukasema uzembe wa nani mpaka mkapelekea nyie kuruhusu goli.
Ile goli kusema kweli lilituumiza watu wengi. Na kitu ambacho sasa unajua sasa hivi mpira ni namba na namba za Kamara zinazidi kuongezeka kila siku, na kuongezeka kwake na anavyopata clean sheet, na hata yeye mwenyewe hapendi afungwe, na sisi vile vile hatupendi vile vile kipa wetu afungwe. Ndio maana unaona Kamara alichukia sana, na baadhi ya mashabiki tulichukia ile goli kufungwa. Sitaki kusema ni uzembe wa mchezaji fulani ni fulani, kwa sababu mistake kwenye mpira zipo. Ndio maana unaambiwa mtu anapokosea wenzako wanakuadhibu. Kwa hiyo zile ni mistake zipo kwenye mpira. Mezali tumepata alama 3 na magoli yalikuwa mengi zaidi. Kwa hiyo ni burudani kwetu.
Lakini kwa kuruhusu lile goli kiupande fulani limetuumiza. Japo tumepata magoli mengi, lakini lile goli limetuumiza kwa sababu wameua clean sheet ya Pin-Pin Camara. Na ukiangalia sasa hivi ishafika ngapi? 19, 15. Kwa hiyo leo alikuwa anaendelea, lakini ile goli limetuzofisha clean sheet kwa sababu tunapambania kila sehemu. Tunataka kiatu, tunataka kitoke Simba, tunataka ubingwa utoke Simba, na clean sheet pia bora itoke Simba.
Bingwa, golikipa
Yaani hii ndio maana ubaya ubwela. Yaani kila kitu tunakihitaji sisi msimu huu. Yaani kwamba tumezamilia. Ile swala la kujenga timu ilikuwa technique, lakini sasa hivi tumezamilia. Na kila atakayekuja mbele yetu anayecheza na Simba ni adui yetu, hatutamwacha salama. Yeah, amini.
wa adui tena.
Yeyote anakutana na Simba ni adui yetu.
Ila kwenye mechi tu hapa mkimaliza.
Dakika 90, si ndio maana wasema mpira fair play dakika 90. Ukishamaliza 90 pale tushachukua alama zetu tatu, wewe rafiki yetu.
Nikushukuru sana.
Asante sana.